Ni upi? Sasa unaelewa? Huu upendo ni upi? Kwa sababu kanuni ni hii, si unanipenda utazishika? Sasa amri zake uzishike, alafu nasema mimi nampenda Mungu lakini bado kauzinzi kananinyemelea. Wewe bado. Hivyo najua kuna mtu hajaokoka kwa maana ya kwenda kasi wokovu huwa kisasa mnazungumza nyie, kwa sababu nyie sasa hivi wokovu mnaozungumzia nyie, mtu ambaye anavaa kinguo fulani anaingia kanisani anakuwa mstaarabu. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Hao ndio walokole. Huko nje hamjali maisha yao. Huku ndani shalom, shalom. Na kuna mtu anafanya mauzizi, mauongo, makila kitu, si ndio? Alafu kuna mtu haendi kanisani na hata hiyo hafanyi. Haendi kanisani lakini utakuta kizini. Yaani anaheshimu tu mwili wake, anaheshimu tu maisha yake, hata sema uongo, hata utakuta kwenye mabaa, maklabu, hutamkuta na hajaokoka. Kwa nini hamwajui? Watu ambao hawaendi kanisani, sio kwamba wana hofu ya Mungu, lakini ukimwangalia hivi, yani hana baya. Hamuwaoni hao watu, hamfahamu kwenye maisha huko, si wapo? Si wapo. Sasa inawezekanaje eti mtu ambaye yuko mtaa hana Yesu ndani, hajaokoka, yeye ameweza kucontrol, hafanyi hayo. Na si kama anamuogopa Mungu. Alafu eti wewe umeokoka sasa na Mungu yuko ndani yako. Alafu unasema hivi, mimi nimeokoka lakini na udhaifu. Mtumishi ni udhaifu, hakuna udhaifu wa dhambi. Wewe bado unaipenda dunia. Biblia inasema, je, hamjui ya kuwa mmekufa pamoja na Kristo? Si ndio? Tumekufa pamoja na Kristo. So mimi nimekufa pamoja na Kristo, nimefufuka nikiwa kitu kipya. Nawezaje kufufuka nikiwa kitu kipya cha asili ya kiungu, alafu na uzinzi unanifuatilia na uongo unanifuatilia? Inawezekana vipi? Maana mimi bado. Unajua kwa sababu tumezoea kufundishwa mafundisho malaini malaini. Bwana atakuchenjea. Endelea kumwamini Bwana. Unaona ni kawaida. Hakuna. Kama unataka kwenda mbinguni, ukweli ni huu. Kama kweli umeokoka, Yesu akiingia ndani, cha kwanza anachokifanya, anaua kiu zote za dhambi, anaua. Hapa nazungumzia mtu ambaye tayari ameokoka. Ambaye bado hajaokoka, lakini upako uko juu yake. Upako uko juu yake. Anakuwa na chuki na nini? Na dhambi. Sasa kumbuka nimeshasema hajaokoka, alafu anakuwa na chuki na dhambi. Ni huyu hapa, anaenda baa, anakunywa pombe vizuri, alafu anasikia hukumu huku ndani. Hafurahii hilo tendo. Yaani okay, amejikuta sawa amekunywa, hajaokoka bado, nuru haijaingia ndani yake, wokovu haujaingia ndani yake, kwa sababu kuna wokovu wa kuamua na kuna wokovu halisi. Wokovu wa kuamua ni upi? Nipo kwenye mkutano, mtumishi amesema wanaotaka kumpa Yesu maisha yao waje mbele. Of course wewe hauna maisha ya kumpa Yesu, kwa sababu Yesu ndo anakupa maisha. Hiyo ni lugha tu. Hamjai kusikia maneno wanaotaka kumpa Yesu maisha yao waje mbele, si ndio? Wewe una maisha kumpa Yesu wewe. He is the life giver. Bible says he is the life giver. Yeye ndo mtu wa maisha. Unampaje maisha tena? Wewe haumpi Yesu maisha. Unachokifanya wewe, unampa utawala juu ya maisha aliyokupa yeye. Yaani Yesu alivyo yuko hivi, anakupa maisha afu hakuingilii. Ni maisha yako, nenda baa, haya, utajua mwenyewe. Uzima na mauti upo katika uwezo wa ulimi wa mtu, si ndio? So anakupa maisha haya hapa, pumzi ya uhai hii hapa. Ukiamua kwenda kuiba na pumzi yangu ya uhai, shauri yako, tutakutana kwenye kiti cha hukumu. Ukiamua kwenda baa, nenda. Ukiamua kwenda kwenye uzinzi, nenda na pumzi yangu. So tukisema hivi, wanaotaka kumpa Yesu maisha yao, ukweli hatuna maisha kumpa Yesu. Wewe maisha ya kumpa Yesu unayapata wapi? Haya. Wanaotaka kumpa Yesu maisha yao wapite mbele. Na Yesu nakupa maisha yangu. Unampa Yesu maisha gani? Wakati yeye ndo amekupa maisha. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo, ndani yake tunapata kwenda na kuwa na uzima wetu. Anasema in him we have our life. Imagine, in him we have our life. So out of him we have no life. Ndani yake tunao uzima. Si ndio? Tunapata kwenda na kuwa na uzima wetu. So we can move in him. Nje yake hatuwezi kufanya chochote. So mzinzi anazini akiwa na maisha aliyopewa na nani? Na Mungu. Mungu anasema uongo, lakini akiwa na maisha aliyopewa na nani? Na Mungu. Mwizi anaenda kuiba akiwa na maisha aliyopewa na nani? Na Mungu. So hatumpi Mungu maisha, ila tunampa Mungu utawala kwenye maisha aliyotupa. Kwa sababu Mungu anakupa maisha afu utawala na kuachia wewe. Yaani peleka unavyotaka. Nenda kama unataka kwenda baa, sawa kabisa. So ukisema, ukimwambia Mungu nakupa maisha au nakubali kukupa maisha, tafsiri ya kiungu sasa inavyoeleweka, ingia ndani yangu nitawale sasa. Nipeleke utakavyo wewe, sio nitakavyo mimi. So chuki ya dhambi inaibuka ndani. Lakini huyu ni mtu ambaye, kumbuka nimesema ni mtu ambaye bado neema haijamjia. So hajaokoka, hamjui Mungu. Anaenda baa, anakaa na kunywa vitu kabisa na furaha na wenzake. Akitoka pale anasikia nini?
Majuto huku ndani. Kinachofanya asikie majuto ni nini? Wakati ameenjoy kabisa, ameenda kwa hiari yake. Sema mafuta, sema upako. So upako, yani mbingu zinakusemesha, nature ya kiungu inakusemesha, wewe ni wa kwetu, hii lifestyle sio hatuitaki. So ni language ya Mungu anakuambia kwamba unaona ukifanya uzinzi haufurahii. Mwanzoni mwili ukiwa umewaka unatamani kupata mwanamke. Ukishamaliza tu pale, aya, hujaokoka brother. Elewa, hujaokoka bado hapo. Lakini una kali fulani ka hofu, da, inakuwaje? Sasa huwezi kuomba rehema kwa sababu hujaokoka. Unakaa tu mpaka ile hali itakapoanza ku expire ndani yako, una move on, unasema anyway, sifanyi tena. Mimi nimefanya kazi na mwalimu mmoja hivi, alikuwa Mnyakyusa wa Mbeya, alikuwa hajaokoka. Alipojua mimi nimeokoka, kila akifanya tukio ambalo si zuri, asubuhi ananiambia, Prophet, siwezi kwenda darasani kufundisha, naomba niombee nipate amani. Sio hataki kuokoka, nipate amani. Kwa nini upate amani? Jana nimefanya 1, 2, 3. Hiyo 1, 2, 3 ni dhambi amefanya. Lakini kwa sababu hajaokoka kwake haisemi dhambi. Jana nimefanya vitu vibaya. Roho inamuuma. Kinachofanya roho imuume ni nini? Upako, mafuta. So upako ukija juu ya mtu, chuki ya dhambi. So huwezi kuchukia dhambi afu kaifanya makusudi. Never. Yaani mimi nachukia dhambi, nachukia uzinzi. Kwa sababu najua kabisa ni uzinzi, nachukia, alafu naupenda, nauendea, naugharamia. Mlokole kabisa sema mimi nimeokoka. Alafu naandaa guest ya kwenda na mwanamke, alafu nasema nimeteleza, ni udhaifu. Guest umeandaa mwenyewe brother. Umelipa hela yako wewe mwenyewe. Mtu umemtafuta wewe mwenyewe. Umeenda naye mpaka guest, alafu nasema ni udhaifu. Udhaifu gani wakati umelipia? Maana you knew what you were going to do. Ulikuwa unajua unachotaka kwenda kufanya. Ulikuwa unajua. Lakini ukajipa moyo ukasema hamna, acha tu nikaenjoy. So baadaye mimi mtumishi, mimi nampenda Mungu lakini na udhaifu hakuna. Hii ni kwamba wewe hujageuzwa nia. Bado nia yako ni ya wapi? Ni hapa duniani. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi unataka useme kwamba udhaifu wa namna hakuna. Kwa hiyo kwambia udhaifu tunazungumzia. Ukisema mtu akisema nimeokoka lakini na udhaifu. Udhaifu tunazungumzia ni huu hapa. Kwa mfano, kuna watu ambao by nature ni watu wenye hasira kali. Unajua watu tunaita short tempers, watu ambao wanalipuka ni kidogo tu hasira, hasira kali ile, yani wako hivyo, ni watu wa hasira kali. Kimchokonoa tu hasira inalipuka. Pia kuna watu ambao wanaweza tu akaamka tu asubuhi amenuna tu, ana chuki tu yani. Yaani ameamua tu. Hujamkosea wala nini, anaamua kununia nyumba nzima yani. Pap, asubuhi ameamka namna hii, haongei na mtu. Bana vipi? Hataki kuongea na mtu yani. Chuki. Hao ndio tunasema madhaifu ambayo yanaisha kadri unavyozidi kuwa neno la Mungu kwa wingi yanaondoka, kwa sababu hayo sio matendo ya mwilini. Matendo mwilini yale ambayo unatenda, unashiriki. Lakini issue ya hasira ushiriki inakuja tu yenyewe ghafla, si ndio? Wewe unaweza ukasema hivi, hebu ngoja niwe na hasira hapa. Unaweza ukasema hivyo. Lakini kwenye uongo si unaamua. Hebu ngoja niseme uongo hapa. Kwenye issue ya uasherati na uzinzi unaamua. Hebu ngoja nifanye namna hapa. Ngoja ni adjust kidogo ratiba hapa nifanye tukio, si ndio? Lakini issue ya hasira huamui. Yaani ikitokea mtu amekukwaza hapo hapo umelipuka, huamui. Hayo ndio madhaifu ambayo tunasema hivi, mtumishi, mimi na udhaifu wa hasira. Hiyo inaeleweka. Kwamba unapozidi kukaa muda mrefu na Roho Mtakatifu anakutengeneza. So yale yote ambao wewe huhusiki kuyafanya yatokee, hayo ndio madhaifu. Lakini haya mengine ambayo una organize, hayo ni dhambi, sio madhaifu brother. Hiyo ni dhambi. Wewe unapanga kabisa, hey, hello hello, je, Jeni vipi? Uko poa Jeni? Ya. Jeni nimekumiss kweli yani. Inabidi fanya tuonane. Faa tuonane bana. Itazibi. Wa vijana, it has been a while. It has been a while. Ni muda kidogo tujaonana. Mnapanga sasa, tunaona wapi? Jeni. Hebu niambie last time tulionana wapi? Ni mtumishi huyo. Kijana huyo yuko na yeye anapiga injili mtaani. Na yeye usiku yuko rababa rababa, shakata shakata. Jeni, last time tulionana wapi? Last time tulionana J4 Lodge. J4 Lodge pale, ile feni mbovu ile. So, hebu cheki namna nyingine, uniambie wapi tuonane. Haya, unakata simu. Jeni ana organize eneo. Roho Mungu akusemeshi tu. Muda wote Jeni ana organize eneo. Wewe si mtumishi unaogopa kuonekana. Baadaye anakuambia oh, G, tunaona sehemu fulani. Unasema sawa. Unakata simu, una bolti, boda boda, unapanda. Roho Mungu akusemeshi tu. Unafika, unavaa kapelo na miwani yako ili usionekane. Mimi sinajua vijana. Unajifanya na mwendo umegeuza, ili unatembea kihuni, utumishi unaweka pembeni. Vipi? Kwema, fresh fresh fresh. Unaingia.
Unafanya tukio unamaliza, alafu kitoka, Mungu naomba unisamehe, mwanao nimetenda dhambi. We Mungu mwenyewe ulisema mwenye haki wangu ataanguka mara saba, ndio kwanza hii ya tatu. Bwana naomba unirehemu. Acha unafiki. Acha unafiki. Wewe hujaokoka, wewe mtenda dhambi tu asiri. Amen. Wewe ni mtenda dhambi tu asiri, hujaokoka. Mtu aliyeokoka, mimi nafurahia watu waliookoka jinsi walivyo kwenye Biblia. Mtu kama Yusufu anashawishiwa, mwamba anasema no, nitafanyia jambo kubwa namna hii, nimkose Mungu wangu. Yaani hao ni watu ambao wameshabadilishwa asili zao. So kwa dhambi wanaijua, udhaifu wanaujua. So wanaijua issue kushawishiwa hii. Mlokole wa leo akishawishiwa, Bwana wewe mwenyewe wajua, sikuwa na mpango wowote Bwana, ila huyu mama amenitegea mtego. Amekutegea mtego kwa nini unase? Kuna mtumishi mmoja ana tabia mbaya sana, Mungu amsaidie. Anatrain vijana wake ujinga mtupu. Anawaambia hivi, mtumishi ana tabia ya ku donoa donoa mabinti na wake za watu. So watoto wake wameona hiyo tabia. Sasa anataka kujitengenezea mazingira ya kujisafisha ili watoto wake ndio kumheshimu. Na huyu ujinga huko kwenye mambo ya ministry tu huko. Kwenye makanisa ya heshima huko yapo, lakini si kwa ukubwa huu. Anamwambia, unajua kuna watu ni kunguru. Sasa watu kama usome Biblia hawezi kuelewa. Kunguru ni nani? So cheki ufunuo ambao nabii anakuja nao kwa vijana wake. Vijana wadogo. Unajua kuna watu ni kunguru. Mungu ameitupa ili watulishe. So ili akulishe vizuri, inabidi uangalie nani anahitaji nini. Akihitaji faraja unampa faraja. Hawa ni kunguru. Hawa ni destiny helper. Kunguru ni nani nimesema? Ni kunguru alitumika kumlisha Elia wakati wa ukame. Kwa hiyo sasa mtumishi amedonoa donoa kwa watoto wake wamejua, taarifa zimevuja, anajisafishaje? Anaambia, no, ni kunguru, ni watu ambao wananihudumia mimi. Ndio wanasababisha huduma inaenda, viti kanisani, maumeme, manini. Kwa hiyo cha kufanya ni nini? Hawa ni kunguru. Kwa hiyo sasa kunguru akuhudumie vizuri, inabidi uangalie anahitaji nini, anahitaji faraja, mpe faraja. Sio kama anafanya chochote, nawapa tu faraja. Kwa sababu ni nani? Ni kunguru. Vijana wanaichukua hiyo hiyo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kuna watu wanaitwa destiny helpers. Unajua maana destiny helpers? Okay, ni kwamba mimi safari yangu inaanzia hapa. Hapa ndio safari yangu inaanzia. Kama safari yangu inaanzia hapa, napoenda ni kule kwenye zile speaker. Kabla sijafika kwenye speaker kule, kuna watu Mungu amewaweka hapa katikati wanisaidie kufika kule. Kwa safari yangu inaanzia hapa, si sawa eh? So natoka hapa, nikifika hapa nakutana na Mariamu. Mariamu atakuja kanisani, atadeki, atafanya usafi, atafuta vyombo, atafuta viti, atapanga viti vizuri. Baada ya muda safari yake imeishia hapa. Kwani niko pale nilipokuwa mwanzo? Napiga hatua. Nakuja hapa. Nikifika hapa sikutana na Mariamu tena. Anaweza akaendelea na mimi au akabaki. Nafika hapa nakutana na mtu akunilipia vipindi redioni. Wanaitwa nini hao watu? Destiny Helpers. Nakutana naye hapa. Huyu atanilipia vipindi redioni. Nitatumika redioni, nitajulikana, watu watakuja kanisani. Safari yake itaishia hapa. Anaweza kama kwenda na mimi au akabaki hapa. Mimi nikasogea tena hapa. Kufika hapa nakutana na kunipa mazawadi. Shangaa mtumishi, haiwezekani Pastor Daudi yuko hapa afu una gari mbili. So chukua hiyo gari moja ampe Pastor Daudi pale. Pastor Daudi anashangaa mtu amepewa gari. Hiyo gari mimi nimepewa na zawadi na mtu. Au mtu amekuja, nabii, nimekuletea zawadi ya gari. Nasema hii sio gari ya hadhi yangu. Hebu hii gari mpeni ya sheri pale. Nani huyo? Destiny Helper. Tumeachana hapa. Nimefika na kwenda. Bado napiga tena hatua, nakutana na wale ambao wanaitwa partners. Hawa kila mwezi wanaingiza 200,000 kwenye ministry, wanaingiza 500,000 kwenye huduma. Kila mwezi wako hivi ulundo, na kila wanazidi kusogea wanazidi kuongezeka. Wako wengi hivi. Sasa hekima inahitajika namna ya kuwatunza watu. Kila destiny helper mmoja usimwachie janga lolote, usimwachie maumivu yoyote, kwa sababu kila destiny helper mmoja unayemwachia maumivu moyoni mwake utalipa, either kabla hujafika kwenye safari yako au mbele ya safari yako. Ndio bado umetumika, umefahamika level kubwa, hamna nguvu ya Mungu. Watu wanakujua, haya wagonjwa wakiletwa hamna anayepona. Inakuuma. Hivi unajisikiaje umetumika kwa miaka, alafu unaombea? Jana alikuwa anaongea na mtumishi mmoja usiku akaniambia kuna watoto wa mtumishi fulani, ametaja mtumishi fulani kijana anaye trend sana Tanzania. Wakija kuomba msaada usiwasaidie. Hawajaokoka wala nini, huku hawafundishi kuhusu wokovu. So wakilipuka mapepo baba wao wanashindwa kuwatoa mapepo, wanakuja kwetu huku. Na nikagundua kweli, kumbe kule hamna nguvu za Mungu tena, ila jina ni kubwa. So usiwaumize watu, kwa sababu kila unayemuumiza utalipia gharama. Kwa sababu ni Mungu ndo amewaposition wakusaidie, ila wewe ukafanya ukabadilisha matumizi, ukawatumia vibaya. Umefika hapa, mapartners wanaweka hela. Hela za huduma, si ndio? Hela za huduma, wewe unazichukua hizo hela ndio unaenda kuongea wanawake.
Hela za huduma ndio unaenda kufanyia starehe, hela za huduma ndio unanunua magari ya kifahari, mavitu, maisha ya ghali. Hela za nini hizo? Ndani ya huduma kuna watu hawana ada, ndani ya huduma kuna watu hawana kodi za nyumba, kuna watu hawana mitaji. Hiyo fedha ambayo ni ya huduma, Mungu amekupa watu ili wasababishe huduma iende. Wewe unaitumia peke yako, hamna shida. Safari yako imeisha. Unaendelea, unapiga hatua, unafika huku, unakutana na wanasiasa. Hao ndo level ya mwisho ya anguko la mtumishi ni pale wanasiasa wanapokupatia namna hii. Fuatilia wazee watakuambia hekima. Ukiona mtumishi yoyote ameshakuwa karibu na wanasiasa, mtumishi yoyote wa Mungu ameanza kuwa karibu na wanasiasa, ogopa, anguko haliko mbali. Mungu anaachana muda si mrefu. Je, Mungu anataka tufanye kazi na wanasiasa? Tunafanya nao kazi, lakini wao wanatakiwa waje kwetu kutaka hekima kwetu sisi, namna gani tunapaswa kuendesha nchi. Sio sisi tuanze kuwanyenyekea, kuwafanya wanachokitaka. Tuwape madhabahu zetu tuanze kuhubiria siasa. Ukiona mtumishi amefikia level ya kwanza kuwa karibu na wanasiasa na kuwapa madhabahu wanasiasa, anguko aliko mbali. Wewe unamuona mtumishi kwenye Biblia anaitwa nani yule jamaa yule mwanajeshi? Anaitwa nani? Amumjui Naaman. Naaman ni mwanasiasa, mwanasiasa. Yule ni mwanasiasa, lakini zamani zile alikuwa ni kiongozi mkuu, ni mwanajeshi mkuu. So mwanajeshi mkuu na siasa huwezi kuwatenganisha, kwa sababu si watu ambao wanawekwa na wanasiasa na nini na nini, si ndio? So anaweza akateuliwa kwa chochote saa yote. So mwanajeshi ameenda kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu amemwambia una shida gani? Uponyaji. Jamaa hata nje hajatoka. Hata nje tu hajatoka. Akiwa huko ndani, anaambia mwambieni aende akajichofe pale kwenye mto Jordan mara 7 anapona. Jamaa anakataa, jamaa hataki hata sadaka. Jamaa alisema sitaki sadaka zangu zao. Yeye amesema amepona aondoke zake. Wewe leo hii mwanasiasa nakuingizia hela, anakuambia Dennis, hebu nizungumzie kidogo huko. Wanashangaa, tunamshukuru Mungu, kiongozi fulani amesema tuko pamoja. Kiongozi fulani amesema tuko pamoja kwenye injili. Inaingia vipi? Level gani hiyo? Hii level na karibu. Kumbuka safari yangu hii hapa. Hapa ndo nilikuwa naenda. Kabla sijafika wanasiasa hawa hapa. Hii ndo level ngumu kuliko zote, kwa sababu baada ya wanasiasa unakutana na nani tena mwingine? Kwenye maisha. Nani unakutana naye tena zaidi ya hapo? Mwenye mamlaka wa mwisho ni nani? Si mwanasiasa. Sasa ukitoka hapo unaenda wapi? Hii ndio level ya mwisho. Huku kuna hapo kwenye level ya wanasiasa kuna wasanii umumu, mastaa umumu, wote wanakutana nao kwenye hii level. Destiny ile pale unaiona. Mimi kwanza naanza huduma, lengo langu lilikuwa niwe mtu wa namna fulani, unaitazama. Mimi kwanza naanza huduma, lengo natamani kuona vilema wanapona, vipofu wanapona. Unatazama destiny hapa, mbona sijafikia hiyo level? Ndio kipindi ambacho unasema shatumika vya kutosha, umri nao umesogea, naona siwezi kufikia hatima. Ndio mtu anafika sehemu anakata tamaa. Anaiona destiny ile pale, lakini hawezi kuingia. Kwa sababu Biblia anaelewa. Sasa unajua issue ya Musa. Musa aliambiwa Kanani ile pale, lakini Kanani ile pale, lakini huingii. Haleluya. Haleluya. So ni vema kuwa makini na mifumo ya maisha. Ni vema sana kuwa makini, kwa sababu kila unachokifanya kwenye hawa watu Mungu aliyokupa hawa, ni Mungu amekupa watu. So matumizi mabaya na wao, maana yake watu ambao Mungu amekupa umewatumia vibaya. Can you imagine that? Watu ambao Mungu amekupa umewatumia vibaya. So Mungu amekupa mtu wa kwanza, huyu Dennis atakusaidia kuorganize vitu kanisani. Safi. Hata Mungu alipokubariki kidogo tulishindwa hata kumjali. Umepiga hatua, umekutana na wale ambao wanahubiri injili huko, watu wanakuja kanisani, hujawatendea mema. Umepiga hatua wale ambao Mungu amewaleta. Imagine mtu ametoka duniani huko, amepigwa na matukio mabaya duniani, shetani amemwonea vya kutosha, amekuja kanisani ili atafute nini? Utulivu, atafute mahusiano yake na Mungu. Alafu wewe mtumishi sasa unamtoa kwa Mungu, unaanza kutembea naye. Can you imagine that? Alafu ni mtumishi sasa. Hakuna kitu kinachoumiza kwa mtumishi wa Mungu wa kweli yoyote kama kutembea na mshirika wako. Yaani kutembea tu na mtu mwingine zaidi ya mke wako ni dhambi kabisa. Lakini hakuna dhambi inayotafuna na itakayokuumiza wewe maisha yako yote. Kama wewe ni mtumishi wa madhabahuni, watu ambao wamekimbia dunia wamekuja kwa Mungu, alafu wewe sasa unawatoa kwa Mungu, unawarudisha duniani. Unajua wewe mtumishi, ugomvi ni kati yako na nani? Na Mungu. Angetumika duniani huko ni wao kwa wao, katoka duniani kaja kwa Mungu huku, alafu wewe sasa unatembea naye. Si tu mimi kama mtumishi, na wewe mshirika ambaye tayari umeokoka, dada watu wamekuja, wewe ni labda ni mwimba kwaya, alafu wewe unaanza kumrudisha duniani tena. Mimi nitakuoa. Na umuoe, una mpango naye, unamchezea kijana mwingine, unamwona tena hafai.
Hiyo dhambi utailipia mzee, kwa sababu hiyo sio wewe, sio kati ya wewe na shetani. Hiyo ni wewe na Mungu, ni ugomvi wako wewe na Mungu. Yaani Mungu anakuambia niko kwenye biashara ya kubadilisha maisha ya watu, alafu wewe sasa uko kwenye biashara ya kupinga project yangu. Sio kama unaelewa. Mimi napambana watu toke duniani waje kwangu huku, alafu wewe uko kwangu huku ndani unawachukua unawapeleka duniani. Na ndio maana uzinzi ni kama imekuwa kitu cha kawaida, kwa sababu duniani kinafanyika na kanisani kinafanyika. Ishara ya kwanza kwamba nguvu ya Mungu iko juu yako, nini kinatokea? Unaweza kuchukia dhambi. Chuki ya dhambi inaibuka ghafla tu. Matendo ambayo ulikuwa unayafanya ghafla unaanza kuyachukia. Ulikuwa ukifanya uzinzi una enjoy, kunywa pombe una enjoy, club una enjoy, muziki ya dunia una enjoy. Mara ghafla unashangaa, no, sio wewe tena yule. Ukisikiza muziki wa dunia unaona hamna. Ukinywa pombe unaona hamna, kuna kitu nakosa. Ukifanya tukio la dhambi unaumia. Hiyo ni dalili ya kwanza kwamba upako uko juu yako. Upako ni nini? Nguvu ya Mungu isiyoonekana katika macho, lakini ikikomaa ndani ya mtu, au huyo mtu aliyepokea akikomaa, akikua kiroho, anakuwa na uwezo wa kufanya matendo kwa kutumia nguvu ya Mungu. Amen. Mtu huwezi kunyamaza kuhusu uzuri wa Mungu. Ishara nyingine itakayokufanya ujue kwamba nguvu ya Mungu iko, upako uko juu yako, au mafuta ya kimungu uko juu yako. Huwezi kunyamaza kuhusu kuzungumza habari za Mungu, huwezi kunyamaza. Yaani umekaa na watu hivi, hujapanga wala nini, unashangaa tu unaanza kuwahubiria Injili. Unaweza kuwaambia uzuri wa Mungu. Unaweza kuambia jamani nyinyi acheni tu, Mungu yupo. Hamna aliyekuuliza. Mungu ni sio za kawaida, unashangaa tu kuna namna umepenya penya. Umeweza kuzungumza habari za nani? Za Mungu. Kwa sababu si wewe tena unayeongea, kuna kitu huko ndani, there is something different inside of you. Kinakufanya uongee habari za Mungu. Hiyo ni ishara kwamba kuna nguvu ya Mungu iko ndani yako. Huwezi kunyamaza. Umekaa na wanafunzi kidogo, utashangaa unaongea unasema, ila sasa zamani bana, ukisema stories za zamani utaogopa. Kuna mambo, yaani kuna tukio linatokea tu, sema kuna mambo mmoja alichoshwa siku moja na maisha alikuwa anaendelea pale kijijini. Kulikuwa na mto mmoja unazaa mapoza na nini. Jamaa siku moja akaamua tu kwenda kwenye ule mto pale, akatamkia pale akasema kuanzia leo maji yakapona. Maji yakapona. Washauri wanakuuliza nini? Unaweza kuwasimulia. Lakini hamna aliyekuuliza nini kinafanya unatamani kuzungumza habari za Mungu. Kuna nguvu ya Mungu huko ndani.